Baada ya kauli ya waziri wa sanaa na michezo hapa nchini Tanzania ambaye ni Damas Ndumbaro kuweza kutoa kauli kuhusiana na timu pinzani kuweza kuvaa jezi za timu hizo kutoka nje. Mfano hapa alikuwa anazungumzia hasa mfano mashabiki wa Simba walikuwa hawatakiwi kuvaa jezi za Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa taarifa ambazo zipo jana zilikuwepo tetesi kwamba Mamelodi Sundowns wameandika barua CAF kutaka ufafanuzi zaidi kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea. Sasa kwa mujibu wa Nasibu Mkomwa ambaye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, ameweza kuandika kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limetuma barua CAF kulihakikishia Shirikisho la Soka la Afrika Kusini, Shirikisho la Soka la Afrika CAF kuwa mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns itachezwa kwa kanuni na taratibu za soka zilizowekwa ya namna ya kuingia uwanjani na kigezo sio pasipoti. Barua ya TFF inasema kwa mujibu na Nasibu Mkomwa amesema Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linahakikishia Shirikisho la Soka Afrika CAF kwa mechi husika itachezwa kwa kanuni na taratibu zilizowekwa na za soka na namna ya utaratibu wa kuingia uwanjani. Taarifa ya barua ya TFF imesema. Kwa hiyo hivyo sio kwamba pasi za kusafiria zitatumika kama kigezo cha kuingia uwanjani kwa mashabiki wa Mamelodi Sundowns na mtu yoyote, kwa sababu mechi ipo kikanuni na taratibu za mpira wa miguu bali sio kwa idara ya uhamiaji. Timu ya Mamelodi Sundowns imehakikishiwa usalama wao kwa vyombo husika wakati wowote ambao watakuwa nchini na kuheshimu taratibu za mechi yao dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na dhamana pia inawahusu maafisa wa mechi, mashabiki wa Mamelodi Sundowns wanaosafiri pamoja na mashabiki wanaoishi Tanzania anayetaka kuhudhuria mechi hiyo. Taarifa ya barua imesema hiyo kutoka TFF. Kwa zile tetesi ambazo zilikuwepo kwamba Mamelodi Sundowns wao watakuja Tanzania, kwamba mashabiki wao wanaweza kuzuiliwa kuingia na ikatakiwa passport kuweza kuingia, kwamba hicho kigezo hakipo. Na barua hiyo imeandikwa kwa Kiingereza ambayo tukiweza kuisoma hapa kidogo kuna changamoto ya kimaandishi, lakini tunaweza tukaipitia kwa Kiingereza ilivyoandika. Ni tarehe 20 Karume Kamati Stadium, Karume Stadium, kwamba refer to TFF hadi hiyo barua hiyo, AD Security and Safety Department of CAF Giza City, Egypt. Subject: Security concern in Tanzania. We are writing in respect to your communication today regarding the above caption matter. The Tanzania Football Federation assures the Confederation of Africa Football CAF that the match in question will be played under the rule and the regulation and produced in terms of stadium. Those not passport will be not used to access the stadium to supporter of Mamelodi Sundowns and whoever, because the match are not manned by immigration department. Mamelodi Sundowns team is graduated security from relevant organs during the stay in the country to honor the fixture against Young Africans. This generate also cover match official travel Sundowns FC supporter as well as leading in Tanzania and they want to attend the match. Be assured the maximum support and the organization of all CAF matches schedule planned to take place in Tanzania. Barua hiyo imeandikwa kwa mujibu wa barua hiyo tayari ni barua ambayo imeandikwa tarehe 22 na TFF kwenda kwa CAF. Kwa taarifa zile ambazo zilikuwepo kwamba Mamelodi wamelalamika ni taarifa za kweli, na barua hiyo kama tulivyokusomea mfuatiliaji wa Home of Sport TZ inathibitisha sakata hilo ambalo lilikuwepo kati ya serikali ya Tanzania kwamba kama vile wangeonekana kuingilia michezo ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana TFF wameamua kutoa ufafanuzi kwa umakini ili Watanzania waweze kuelewa pamoja na wapenda michezo barani Afrika na kuwaondoa hofu mashabiki wa Mamelodi Sundowns pamoja na viongozi wa timu hiyo, kwa sababu walihisi kama kunaweza kukatokea vurugu ambazo za kuingilia kimchezo. Kwa hiyo watu wameanza kutolewa hofu hiyo. Kwa hiyo kikubwa ni watu kujipanga kwenda kwenye mchezo. Sasa hatujui kweli hiyo issue ya kuvaa jezi ya Mamelodi Sundowns ndio wataweza kuzuia kwa upande wa wazawa. Kwa hiyo kikubwa endelea kutufuatilia kama Home of Sport ambapo tunapatikana kupitia ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama Home of Sport. Pia usisahau kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube, kwa sababu kurasa hizo tunapatikana kama Home of Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo zote zinazojiri kutoka ndani na nje ya Tanzania. Sisi the Home of Sport tunasema tutaendelea kukupa habari za kimichezo. Kwa hiyo kikubwa tu weka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu, kwa sababu ukiweka notification on utakuwa wewe ndio wa kwanza mfuatiliaji wetu kuweza kupata hizo habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ.